Yes, habari zenu ndugu zangu. E bwana, leo nimekuja kwenu nataka kuongea na vijana ama watoto wangu. Leo sitaki kuongea sana na wale wazee wenzangu, yani wale under age, ila wewe kama mzee unaweza ukaichukua video hii kwa ajili ya kumsikilizisha mtoto wako ambaye ndio yuko kwenye aso za kupambana. E bwana, mimi naongea na nyinyi watoto kuanzia miaka 15 kuendelea mbele. Wadogo zangu, wanangu, sikilizeni sana ndugu zangu ambao ndoto zenu zinahitaji kuwa na mafanikio huko mbele. Ujumbe huu unawahusu watoto wa kike, watoto wa kiume, whatever, kwamba wewe ni binadamu. E bwana, umri ni namba na muda huwa haumgoji mtu. Kadiri siku unapolala basi umri huwa unazidi kwenda, mawazo yanazidi kubadilika. Katika njia za mafanikio za mwanadamu, nyota njema, kuna Waswahili wanasema huonekana mapema. Vijana wenzangu, wale ambao mko shule, wale ambao hamko shule, jitahidini sana mnapokuwa darasani, jitahidini sana kujenga minding ya maisha yenu. Yaani tengeneza picha, yani weka picha, wewe unataka kuwa nani, sawa, unataka ufanye nini. Na wakati mwingine vile vitu ambavyo unaviweka ndani ya kichwa chako ndivyo vitu ambavyo utakavyokuwa, ndivyo jinsi vitakavyokuwa kwenda. Umri wa mafanikio, hakikisha vijana mnapopata fursa, mnapopata chaneli, haing'arishi uwe mdogo uwe mkubwa, pesa haina umri. Unaweza vyovyote, uwe mdogo ukapata mafanikio, na unaweza ukawa mkubwa usipate mafanikio. Unapokuwa na nguvu kuanzia hiyo miaka ambayo nimeitaja, hakikisha tumia nguvu zako vizuri mpaka utakapokuja kufika umri wa miaka 20, 22, 23, 24, 25, ujijue wewe ni nani, una picha yoyote ambayo unaiangalia pale. Sawa, yani una kitu ambacho unakiona unasema okay, hapa nina hiki, hapa nina hiki. Kwa hiyo tumieni nguvu zenu hapa. Unajua safari tunayokwenda ni ndefu. Kuna umri ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja, ukishafika kuanzia miaka 35, kama ni mdada, kama ni mkaka, japo riziki kweli anatoa Mungu, lakini kila mwanadamu anapokuwa na huo umri kuna riziki kubwa zaidi tofauti na umri wako ukisegea mbele, kwa sababu asilimia watu wengi sana huwa wanapewa riziki, huwa wanapewa pesa. Sio kwamba watu waga hawafanikiwi kabisa, ila kile mtu anachopewa anashindwa kuelewa kwamba kile alichopewa akifanye nini ili aweze kukiboresha. Kwa hiyo watu wengi sana wanafikirigi kwamba watu sisi ambao tumefanya hizi investment labda tulikuja tukaja tukashushiwa mabunda tukafanya hivi vitu kwa mpigo. Hapana. Kila mtu ambaye ana maendeleo alianza daraja moja, mbili, tatu. Kwa hiyo hata nyinyi ambao mlikuwa mnapewa kile kidogo, usikizalau na ukajipa moyo ukasema kwamba utaendelea kupewa kila siku na kila siku. Hapana, riziki huwa inatembea. Riziki ni mafungu saba. Leo ipo kwako, kesho ipo kwa mwingine. Na ndio maana kuna watu wengine mpaka leo hii wamebaki historia. Mimi nilikuwa na miliki pale, mimi nilikuwa na kitu fulani, kwa sababu unapopewa kuna hali fulani ambao wewe unabadilika, kwa sababu mashetani wengi wanakufata na kukunongoneza miruzi na mambo mengi sana ya ajabu. Kwa hiyo usipoweza kuwashinda hawa na ukajifariji, ukafanya starehe zako, ukafanya mambo yako ya ajabu, baadaye ndugu zangu mtakuja kuwalaumu watu na watu kuwaita wezi, kuwaita filimasoni, kuwaita wafai, kuwaita watu hawasaidii. Mungu hakuna mwanadamu ambaye amemleta hapa kimakosa. Kila mwanadamu ambaye unayemuona hapa ana riziki yake, ana fungu lake na ana utaratibu maalum wa kuwepo yeye hapa. Sasa ukishafika kuna umri, viungo hivi huwa vinachoka. Yaani kuna kazi wewe hata ukiitiwa mwenyewe unajisikia aibu kuzifanya. Lakini ukiwa na umri huo wa chini, damu inachemka, Fanya kazi za aina yoyote isipokuwa tu mambo yale ya kuingiliana, si kinyume na maumbile au malaya, hapana. Lakini kama kuna kazi ya mchanga, fanya chochote whatever, mradi upate income katika maisha yako, kwa sababu hujui wapi Mungu huwa anawapa watu ambao wenye nia thabiti, nia ya kujihangaisha, nia ya utumikaji. Sasa ukishafika umri huo ndo uanze filingi za kutafuta, nguvu huna. Alafu vijana msikimbilie sana, msikimbilie sana kuoa, msikimbilie sana kuolewa mngali bado wadogo. Kwa sababu gani nazungumza hivyo? Ukishakuwa katika maisha ya kindoa bado umri mdogo, kuna vitu vingi sana vitakufunga, kwa sababu kuna waajiri wengi sana, wakati mwingine hawapendi watu wenye familia. Kwa hiyo jitahidini kwanza kujipanga, uangalie nature yako ya maisha yapoje, halafu baadaye fanyeni maamuzi ya ndoa, kwa sababu ndoa zipo. Ndio maana unawakuta asilimia wengi sana ya watu ambao wenye mafanikio walianza kwanza kupambana, baadaye wakaja wakaweka jiko ndani. Kwa hiyo kama mjajipata, msikimbilie maisha yale ya juu, kwa sababu yana changamoto nyingi. Jifunzeni kusevu pesa zenu, jifunzeni kuheshimu pesa. Pesa inatakiwa iheshimiwe. Pesa sio kitu tu ambacho unaweza kujua wewe kila siku kitakupitia. Pesa huwa inatembea kila sehemu. Kwa hiyo jifunzeni sana kuheshimu kile ambacho mmekipata. Sawa, nina mengi sana ya kuongea na nyinyi, lakini kwa leo nawapeni ushauri huo. Vijana, umri wa kupambana ni kuanzia miaka 15. Ukifika 40, ndugu yangu, wewe ni kulalalala, viungo vimechoka, ukiambiwa hiki unalinga, umri nini nini nini, hakuna tena, riziki huwa inashuka. Kwa hiyo kama wewe utakuwa umeona sasa hivi una riziki yote unaipata, usije ukafikiria utakuwa nayo milele. Ndio maana nawaambiaga dada zangu, mkipata sehemu vizuri, mnapata riziki, pambaneni, kwa sababu mapambano hayana mwanamke, hayana mwanaume. Niite Profesa ama DR.MANYAUNYAU, kiboko yao, mzee wa ushauri. Sina la ziada. Kama una lolote unaweza ukacomment na unaweza ukashare video hii. Leo nimezungumza na watoto wangu na vijana wangu ili waweze kunisikia. Kufika hatua hizi, huwezi kufika hatua kwa mara moja. Take care. Bye.